Yesu. Yaani, wacha tu Bwana akutendee mema leo. Ana kitu kizuri na wewe. Ikiwa unaamini tu jamani, tabasamu. Nataka kuona tu furaha. Haleluya. Kwa sababu anakuwazia mema. Na hautatoka hapa vile ambavyo umeingia. Kuna jambo zuri ambalo Bwana anataka kutenda. Maisha yako yanabadilika. Bado kuna kufutwa machozi. Amen. Mwezi huu wote mpaka mwezi ujao, our theme ni Bwana kufuta machozi. Haleluya. Hata maombi yote ambayo tunaenda kuomba, lengo lake ni kufutwa machozi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wacha tu tuende kwa neno letu siku ya leo. Tunaenda Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2 mpaka wa 4. Inasema kwamba vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Mstari wa 4, wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Yaani msifanye vile wao wamekuwa wakifanya, msiabudu vile wao wamekuwa wakiabudu. Ndiposa mstari ule wa 4 unasema nanyi msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Haleluya. Nazungumzia juu ya kuvunja madhabahu za nyumba za baba zetu. Sehemu hii ni ya tatu. Haleluya. Tuna mahali ambako tumesoma tunaona kwamba Israeli na Musa wako karibu kuingia nchi ya ahadi, na nchi ambayo wanaenda kuimiliki ina wenyewe, lakini Bwana anawaondoa ili awaridhishe watu wake. Haleluya. Nasema ile nchi wanaenda kuimiliki ina wenyewe. Kuna wenyewe pale, kuna Waamori pale, Wakanani, Wahivi, Wayebusi wanakaa pale, ni nchi yao, lakini wananyang'anywa ili watu wa Mungu wapewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa nini wanapoteza nchi yao? Wanaipoteza kwa sababu ya kuabudu. Yaani jinsi walivyokuwa naabudu na kile walichokuwa na kiabudu. Hawakuwa naabudu Mungu wa mbingu na nchi. Hawakuwa naabudu Mungu wa Israeli, na walikuwa na mwabudu isivyofaa. Kwa hivyo nchi ilikuwa imechafuliwa kuanzia milimani mpaka mabondeni, nchi tambarare, kila mahali kumechafuliwa, ni madhabahu zimejaa. Haleluya.
Amen.
Lakini si madhabahu za Mungu, ni madhabahu za kishetani, madhabahu ambazo wametoa watoto wao kuwa sadaka. Wameua watoto wakiwateketeza juu ya madhabahu hizo. Haleluya.
Amen.
Na hiyo imekuwa chukizo mbele ya Mungu, ndiposa wananyang'anywa ili wana wa Mungu wapewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hawezi kuhukumu mtu mpaka uovu wake ujae. Mungu hawezi kuhukumu mtu mpaka sababu ipatikane ya kutosha. Haleluya.
Amen.
Tunaposoma Mwanzo sura 15 mstari ule wa 13 mpaka 16, Mungu anazungumza na Abrahamu hata kabla wana wa Israeli hawajaenda Misri. Mungu anazungumza na Abrahamu akimwambia kwamba Na wazao wako au uzao wako unaenda kuwa mtumwa katika nchi ngeni kwa miaka 400, na baada ya miaka hiyo nitawarejesha mahali hapa, kwa sababu uovu wa Waamori haujafika kilele. Haleluya.
Amen.
Siwezi kuadhibu Waamori sahi kwa sababu uovu wao haujafika kilele. Amen.
Amen.
Na alikuwa ametazama kwamba baada ya miaka 400 uovu wa hao watu utakuwa umefika kilele, na hapo atakuwa na sababu nzuri ya kuadhibu, atakuwa na sababu nzuri ya kuwatoa. Haleluya.
Amen.
Sasa miaka 400 imeisha, wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda nchi hiyo. Haleluya.
Amen.
Wako karibu kuvuka Yordani. Mungu anawaambia kupitia kwa Musa kwamba hiyo nchi mnaenda kuimiliki ni nchi ambayo imechafuka, ni nchi ambayo imejaa ibada za sanamu, ni nchi ambayo kila mahali ni madhabahu za kishetani. Nataka mnapoingia pale mubomoe madhabahu hizo zote, yaani iwe ni kipaumbele, kampeni kali ya kuondoa madhabahu hizo, ya kuvunja maashera yao kuanzia milimani mpaka milima, chini ya miti mikubwa ya majani mabichi, muharibu yote, muvunje maashera. Haleluya.
Amen.
Ndiposa mtulie. Haleluya. Ndiposa mtulie. Is when you shall settle. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu alijua kitu fulani. Mungu alijua kwamba mradi madhabahu zile zimesimama, wana wa Israeli hawataweza kumtumikia Mungu inavyowapasa. Haleluya. Kwa sababu madhabahu yote, nyuma hiyo madhabahu kuna mfalme, mfalme mwenye hiyo madhabahu. Na ikiwa madhabahu imesimama, yule mfalme amesimama, au nguvu zilizo nyuma ya hiyo madhabahu zimesimama. Madhabahu ikivunjika, nyuma, nguvu zilizo nyuma hiyo madhabahu zinavunjika. Ndiposa akawaambia ni kuvunja, msitulie kabla hamjavunja hizo madhabahu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alijua kwamba mahali popote kuna madhabahu ngeni, mahali popote kuna madhabahu ya kishetani, huwa inapinga madhabahu ya Mungu. It resists the true altar. Bwana asifiwe sana. Naye Jehova alikuwa Mungu ambaye ni mgeni Kanaani, ndiye anaenda kuanza kuabudiwa pale. Kama madhabahu zile zitakuwa zimesimama, zitawakandamiza wana wa Israeli na watamwabudu Mungu ipasavyo. Watajaribu kung'ang'ana, lakini hawataweza. Najua kwamba umeshawahi kujipata katika hali fulani, yaani kuna wakati unatembea katika roho, unajisikia kwenda kanisani, unajisikia kuomba, unajisikia kufunga, unajisikia kwenda ushirika, unajisikia kutenda kazi ya Mungu, hata kama ni kwenda uinjilisti unajisikia. Neema hiyo inatembea kwa muda fulani, alafu mara moja tu unaanza kujisikia hutaki kwenda kanisani, hutaki kwenda ushirika, hutaki kwenda uinjilisti, hutaki kwenda, yani kufanya chochote cha kiungu hutaki. Unataka tu kaa nyumbani. In fact, ikifika siku ya ibada au wakati wa ibada unatoa nguo kufua. Haleluya. Karoho fulani kanakuambia fua kwanza ndio uende, na unatoa nguo unafua. Na Haziishi haraka. Inapofika kama saa 4, saa 5, unaangalia jua, unasema, "Ah, nimechelewa sana. Hata Jumapili ijayo pia ni siku." Haleluya! Ah, kwani kanisa inakimbia? Nitaenda Jumapili ijayo. Yaani moyo hausikii. Bwana asifiwe sana. Ni nini kinakufanya wakati mwingine unajisikia, wakati mwingine hujisikii? Kuna madhabahu inayokupinga, kuna madhabahu ya kishetani inayokupinga. Yaani wakati mwingine unasikia unaenda, wakati mwingine unasikia umevutwa nyuma. Mahali popote kuna madhabahu, iwe ni nyumba, iwe ni boma, iwe ni eneo lililo na madhabahu ya kishetani, siku zote inapambana na watu wa Mungu wasisonge. Haleluya! Nimeona watu wakiinuka kwa shujaa na bidii ya ajabu ya kumtumikia Mungu, lakini hautatambua siku ambayo ataanguka kutoka wokovu. Punde si punde, unaona mtu huyu anakata mambo yote ambayo amekuwa akitenda ya kumpendeza Mungu. Unajiona anaingia katika dhambi, kwa sababu nafasi ikipatikana lazima itumie, hata kama ni ya kutenda dhambi lazima itumie. Bwana asifiwe sana. Siku zote kuna nafasi. Ikiwa umezaliwa na umelelewa mahali ambako hakuna madhabahu, wokovu wako unasonga mbele, wokovu wako unasimama. Opportunities zitapatikana za kutenda dhambi, lakini utazishinda. Haleluya! Yusufu alitoka jamii ambayo imefunguliwa, ambayo inamtumikia Mungu, ambayo inamwabudu Mungu. Haleluya!
Amen.
Madhabahu nyingi kwa nyumba baba yake zilikuwa zimevunjika. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo nafasi ya kutenda dhambi ilipopatikana na mke wa wenyewe, tena mwenyewe ndiye amemtongoza. Haleluya! Na mke kama yule wa boss, ukikubali mambo yake inakuja na faida nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua kwamba alimwambia Yusufu, ukikubali tu uwe sugar boy. Haleluya. Wajua kuna sugar daddy, sugar mommy na sugar boy. Amen.
Amen.
Sasa Yusufu aliambiwa kwamba ukikubali tu kuwa sugar boy, nitakununulia Vitz. Haleluya, kagari kadogo. Pesa za mfukoni hazitakosa, ming'aro nayo, haleluya, hiyo sio shida. We kubali tu nayokuambia, kubali tu nihudumie. Amen.
Amen.
Kila kitu utapata. Yusufu akamwambia, siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi. Lakini kwa nini sisi tuko tayari kumtenda Mungu wetu dhambi? Nafasi ikipatikana, mdosi ametokezea, mzungu ametokezea, au fulani ametokezea, unasema nitatubu. Amen. Lakini hii siiachi mimi. Nafasi kama hizi watu wanazitafuta na wazipati, mimi nimepata, siwezi kulalia masikio. Na unatenda dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wajua kwamba dhambi inaondoa urithi wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dhambi inaondoa urithi wako. Kila ambacho Bwana alikuwa amenuia kukitenda, hata kitenda ukitenda dhambi. Yale makusudi ya Bwana maishani mwako, siku ile unatenda dhambi, imeishia pale. Wakati huo Yusufu alikuwa anateseka, ni mtumwa, lakini baada ya miaka 2 Mungu alikuwa amemwandalia awe prime minister katika nchi ya Misri. Haleluya! Sasa shetani ameleta vyake kwanza, aidha ukubali hii na ukose kazi kubwa, au katae hii, hata kama ni kuteseka.
Uteseke, lakini kazi kubwa baada ya miaka 2 uipate. Yusufu alishinda kwa sababu kwao hakuna madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi tunashindwa kwa sababu kwetu kuna madhabahu za kishetani na zinakuvuta nyuma mpaka uingie kwa dhambi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nchi ambayo walikuwa wanaenda kuichukua ilikuwa na ushahidi unaoonekana wa muozo wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It had physical evidence of spiritual rottenness. Na hii ushahidi wa kuonekana zilikuwa madhabahu nyingi. Kila mti mkubwa una madhabahu. Kama ingekuwa mji wa pwani tungeita mizimu. Haleluya. Chini ya kila mti kuna mzimu, na mzimu kuna watu wanaokuja pale kutafuta msaada. Kwa hivyo nchi ilikuwa imejaa ushirikina, naye Bwana hafanyi kazi pamoja mahali na shetani. Lazima mmoja atawale, aidha shetani atatawala au Mungu atatawala. Amen. Na kaambia wanawe au watu wake, wana wa Israeli, na waondoa hao watu kwa sababu ya ushirikina, na waondoa hao watu kwa sababu ya mizimu. Mizimu ni mingi, imejaa nchi nzima, na huwezi kunitumikia kama kuna mizimu hiyo. Kwa hivyo mnapoingia baada ya kupata kuiteka nchi, jambo la kwanza, vunjeni kila madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa akawaambia ni kampeni kali, kwa sababu Mungu alijua hawataweza ikiwa madhabahu hizi zimesimama. Lakini shida ya watu wa Mungu, chochote wanachoambiwa huwa wanakichukua kiurahisi. Haleluya.
Amen.
Yuko tayari kufanya yake anayowaza, lakini hayuko tayari kufanya anayeambiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu huwa tuko kiroho sana hata kuliko Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani uko kiroho kuliko Roho Mtakatifu. Unataka kuuliza kwa nini tufanye hivi? Naye Mungu akikwambia fanya kitu, hata kupatia sababu ya kufanya, kwa sababu kitu anachotaka ni utiifu. Nikikuelezea mengi inamaanisha hauko tayari kutii. Lazima nikubembeleze ndio ufanye. Ndiposa Mungu sana atakwambia fanya kitu na ananyamaza. Ukimuuliza kwa nini, hakwambii. Anataka utiifu. Wana wa Israeli walipoingia ile nchi, wakapigana na wenyeji wakawashinda. Kila mtu akapewa ploti yake, kila mtu akapewa nafasi yake. Haleluya.
Amen.
Wakaingia pupa ya kujenga, pupa ya kulima mizabibu, haleluya, na mitini, yani kustarehe. Kuna kitu wameambiwa, lakini wanaona kwamba huwa tunasema inaweza kungojea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaambiwa jambo na unasema linaweza kungojea. Yaani una mambo ya muhimu sana ya kufanya kuliko kile ambacho Mungu amekwambia. Na ya muhimu ilikuwa nini? Kujenga, kulima, Bwana asifiwe sana, kutajirika. Wakaacha kubomoa madhabahu. Zingojee, kwani kuna mbio gani? Haleluya. Si ziko na tutabomoa, kwani iko nini?
Sasa nimepata ploti, nianze mama kubomoa bomoa na hata sijajenga. Wacha nijenge kwanza, hii tutabomoa, hakuna mbio. Haleluya! Na kwa miaka mingi madhabahu zikawatesa wana wa Israeli, zikawanyang'anya amani, zikawanyang'anya furaha, zikawanyang'anya utajiri, yaani wakawa ni kung'ang'ana. Wafalme wengi wakaja, lakini hawakumpendeza Mungu. Unaposoma mfano kitabu cha Wafalme na Mambo ya Nyakati, unaona huyu mfalme na katenda dhambi, unasikia na katenda dhambi kama Jeroboam mwana Nebati, hakumpendeza Mungu. Wafalme wengi ikawa ni kwenda kinyume na Mungu. Kisa na maana madhabahu zile zinawapinga. Waliambiwa kubomoa, wakasema wache ngojee tushughulikie sisi wenyewe. Na madhabahu hizo kwa karne nyingi ziliwatesa sana. Wafalme waliokuja wengi hawakumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ni wachache wachache waliofanya mema kama Daudi. Amen.
Amen.
Mpaka wakati wa ufalme wa mfalme Josia, ni mtoto aliyeanza kutawala akiwa mdogo miaka 8. Haleluya.
Amen.
Bwana akainua mtoto na akaketishwa katika kiti cha enzi, kwa sababu baada ya kifo cha baba yake yeye peke yake ndiye alikuweko, na hakungeweza kutawala mtu mwingine isipokuwa mtoto wa mfalme. Na akakalishwa katika kiti cha enzi kama mfalme, na kiongozi wake akawa kuhani. Kwa hivyo kuhani akamfundisha kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Alipofika miaka kama 18 hivi, akaanza kazi inayompendeza Mungu, naye akaongoza kampeni kali katika Israeli ya kuvunja kila madhabahu. Amen.
Amen.
Jambo liloshinda mababu zake na wafalme waliomtangulia, mtoto aliweza. Usipofanya leo, usipobomoa madhabahu hizo, Bwana atainua mtoto katika kizazi chako afanye hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Na wewe utapitia mateso mengi na umalizike, hautampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuvunja madhabahu si kazi ya watu ambao wamesettle, watu ambao wametulia. Kuvunja madhabahu ni kwa watu wanaotafuta kusettle. Haleluya.
Amen.
Ambia mtu ambaye anavyo, mtu ambaye ana kazi nzuri, ana pesa, mwambie mama kuvunja madhabahu, atakwambia umekosa kazi ya kufanya. Kwa sababu kuwa na pesa sio kutulia. Kuna watu wana pesa lakini wana mateso. Hata heri yule ambaye hana. Kuna watu wana pesa lakini nyumba hawalali. Wana pesa lakini hata usingizi wenyewe hawapati. Wana pesa, magonjwa inawaua. Wana pesa, wanatafuta usiku na mchana. Ni kwa sababu kuna madhabahu zinawaandama. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa napata ushuhuda, kuna tajiri mwingine hapa mjini huwa halali kwake, kwa sababu akienda kitandani hizo ndoto, haleluya, ananyongwa. Ni kwa sababu hata utajiri wenyewe wake na mababa zake na babu zake hawaupata kwa njia inayofaa. Kwa hivyo wenye mali, wale waliouawa ili mali ipatikane, akifunga macho anakabako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yeye ni kwa baa, Akae mpaka baa ifungwe, alafu aende kwa gari lake, alale akiwa amekaa kwa gari mpaka asubuhi aende kazi. Mateso ya namna gani hiyo? Na pesa wanazo mpaka hawana kazi ya kuzifanyia. Kwa hivyo ukiambia mtu ambaye anafikiria amesettle ati kwa sababu ana pesa, ana nyumba, ana hiki na kile, huyo mtu atakwambia umekosa cha kufanya. Kwa hivyo kuvunja madhabahu si kwa watu ambao wanajiona wamesettle, kwa watu ambao wanajiona wametulia. Kuvunja madhabahu ni kwa ajili ya wale ambao wanatafuta kusettle. Kuvunja madhabahu si kwa watu ambao wanafikiria wanafurahia maisha. Kuvunja madhabahu ni kazi ya wale ambao wanapitia machungu, wanatafuta furaha. Haleluya.
Amen.
Lazima kuwe na kitu, uchungu fulani unaokudunga ili ukupatie motisha, ukupatie morali ya kufanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi vita hivi kama wewe hupitii shida, hupitii matatizo. Ni matatizo tu yatakayokufanya upigane vita. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mambo haya tunayotaka kufanya au kuvunja madhabahu ni kuongoza mapinduzi. Haleluya.
Amen.
Kuongoza mapinduzi dhidi ya mababu zako, mapinduzi dhidi ya wachawi na warogi katika kijiji chenu, ni kufanya mapinduzi na nguvu zote za giza maeneo unayokaa na maeneo ambayo umetoka. Sasa kama unafanya mapinduzi ya mababu zako, mababu zako na wachana, kila mtu watakutana, alafu aulize, huyu ni nani anayejaribu kutusumbua? Huyu ni nani anayejaribu maisha yetu? Wacha tutamuonyesha. Bwana asifiwe sana. Yaani umegusa mahali ambapo ustahili kugusa. Ndiposa vita hivi ni hatari, vinaweza kukuua, vinaweza kukuangamiza. Haleluya.
Amen.
Lakini heri nife nikijaribu kuliko kukaa na mateso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mchungaji ambaye wangu ambaye alikuwa ananiambia hata heri niingie na mguu mmoja mbinguni, lakini nimefanikiwa, ni mtajiri, kuliko kuingia zote na zote na ni maskini. Haleluya. Kwa sababu matajiri wataingia mbinguni na maskini pia wataingia mbinguni. Kwa nini niingie mbinguni na hasara? Haleluya. Si jamani nijaribu kwa vyote vile, angaa niingie na faida. Bwana asifiwe sana. Niende mbinguni, Abrahamu aniambie ulilalia kila kitu kilikuweko, lakini wewe uliamua kuingia comfort zone. Haleluya. Suleimani aniambie, angalia vile nilivyoingia mbinguni, kweli ikiwa ni sonko. Bwana asifiwe sana. Na wewe umeingia mbinguni, ingawa umeingia, lakini umeingia ukitamani uingie. Si kuna watu wanatamani kufa? Si Bwana unichukue. Haleluya. Unaomba uchukuliwe. Mimi siombi nichukuliwe. Nataka nikae nione wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Amen.
Lakini unaweza kuteseka mpaka ukaomba nini? Bwana, chukua mtumishi wako. Akupeleke wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waenda haraka hiyo, utakaa hapa hapa mpaka siku zako ziishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sifikiri kwamba kwenda kwa Mungu ni hivi karibuni. Kama unafikiri hivi karibuni, haleluya. Yesu mwenyewe alisema kwamba hata siku na saa haijulikani. Kwa hivyo bado tuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bado tuko. Hatutafunga tufe. Amen.
Kama ni kufunga, funga jioni ufungue na utandike sima ya nguvu, uchanganye na mayai, uchanganye na samaki wa kupaka, uweke na rojo na maji ya tamu pia ongeze. Bwana siwe sana, ili tukimaliza, wajua watu ambao huwa wanafurahisha ni ndugu zetu Waislamu. Bwana siwe sana. Wakimaliza mfungo wao Ramadhani huwa wamenona zaidi badala ya kukonda. Bwana siwe sana, kwa sababu ingawa wanafunga, lakini ikifika kufuturu, machopochopo yaliyo pale ni pochopocho hapa, vyovyote vile yaliyo pale jamani ni mengi, yaani kuchafua meza. Haleluya! Kwa hivyo hata mfungo huo unaisha na wengine wanatamani uendelee. Haleluya! Kwa sababu ukiisha yale umesema mapochopocho, makochokocho, mapochopocho yataisha. Haleluya! Kwa hivyo tutafunga, lakini ikifika jioni, andaa mapochopocho, kula ushibe, ili ukimaliza safari umenona, si kukonda. Bwana asifiwe sana. Yaani una Mungu na pia una afya. Amen. Umefunguliwa na umenawiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo safari ya kuvunja madhabahu ni kuongoza mapinduzi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mapinduzi dhidi ya mababu zako, mapinduzi dhidi ya wachawi na warogi, mapinduzi juu ya nguvu zote za giza, na zote huenda zikakusanyika zikaanza vita nawe. Ndiposa kunatakikana kutubu kwingi, kunatakikana kumulia. Haleluya, Kumwomba Bwana ni nini kilitendeka, naye Bwana ni mwaminifu kufunulia.
Amen.
Ni maombi ya toba. Haleluya, Kumlilia Mungu akusamehe, na si dhambi zako pekee, ni dhambi ambazo mababu zako walitenda.
Amen.
Maombolezo 5:7 inasema mababu zetu walitenda dhambi na wapo, na sisi tumebeba uovu wao. Mengi tunayopitia ni shida ambazo tumeletewa, ni shida ambazo mababu zetu wameleta. Kwa hivyo tunaenda kuingia katika toba, hasa tukitubu yale yaliyotendeka. Najua kwamba yale uliyoyafanya mwenyewe umetubu, Bwana amekusamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini yale ambayo mababu zako walitenda, yale nyanya zako walitenda, upande wa baba na upande wa mama, ndio wakati wa kumwambia Bwana akusamehe, ndio wakati wa kutafuta kuingia yote aliyofanya, Bwana akusamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu tutaingia taongoza siku mara nyingine jinsi ya kuharibu kazi hizo zote na maisha yetu yatakuwa huru. Amen.
Amen.
Bwana abariki.
Amen.
Haleluya. Bwana abariki. Simama tu. Nataka kuingia mbele za Bwana na kutenda mambo. Mwambia Bwana, imetosha na imetosha. Lazima watu wako wawe huru. Lazima maisha yangu yafunguliwe. Lazima maisha yangu yawekwe huru. Kila minyororo.